Rafiki yangu nikamuuliza hizi habari, haiwezekani kabisa. Ah, huyu mtoto sasa ashaanza kuniumiza kichwa, yaani nimewezaje kushindwa kupita pale? Afu huyu mtoto mbona kafanya hivi? Mtoto sasa ananiumiza kichwa, ananiumiza kichwa. Mtoto huyu sasa, hebu tulia, tulia, nikamfanyia kitu. Tulia kwanza, niende kwa rafiki yangu akanipa ushauri. Haiwezekani, haiwezekani mtoto afanye vitu kama vile. Odi odi, Mr. Biggie, Mr. Biggie.
Ah, mzee Madenge, karibu karibu sana, karibu karibu.
Asante Mr. Biggie, asante sana Mr. Biggie.
Ah, karibu ndani, karibu ndani.
Asante sana, asante sana. Sasa Mr. Biggie, mshirika mwenzangu, kuna matatizo yametokeza, kuna matatizo yametokeza.
Matatizo gani tena mzee Madenge? Shida nini? Niambie.
Yaani Mr. Biggie, ile jana nyinyi mlivyoenda kule Bagamoyo, mkuu alivyoniambia mimi niende kwa mwanangu kule Madenge nikamcheki. Sasa rafiki yangu mimi kule nilinasa, nilishindwa kwa nini? Yaani nilishindwa kuelewa kwa nini mimi nimeganda kule. Yaani nilishindwa, sijajua yule mwanangu kafanya nini. Nikasema leo hebu kwanza niende na mchana. Nimeenda mchana lakini nimeshindwa kupita kabisa pale. Yaani sijui wale watoto wamefanya nini kabisa katika ile nchi yao. Yaani pamekuwa pazito, yaani pamekuwa pazito kwelikweli. Yaani hakupitiki, hakupitiki. Yaani usiku nimeshindwa kupita na mchana nimeshindwa kupita. Yaani sielewi shida nini. Yaani nimekuja rafiki yangu uweze kunishauri kitu.
Una rafiki yangu, hayo maneno unayosema ni kweli kabisa. Yaani umeshindwa kupita kabisa. Yaani umeshindwa kwenda kabisa kwake, yaani kwao huyo mwanao humo ndani anapoishi, yaani anapokaa katika hiyo nyumba umeshindwa kwenda kabisa.
Yaani nikwambie, yani nimeishia nje nje, yani nyumbani iona ile nimeishia nje, yani hata kuingia ndani nimeshindwa. Yani kila nikienda nashangaa, yani siendi mbele, yani inakuwa natembea hapo hapo tu eneo hilo hilo. Sijajua kwa nini imekuwa hivyo, sijajua kabisa. Sasa nilikuwa nafikiria wale watoto walikuwa, yani itakuwa ile nyumba wameisindika au kuna nini kinachofanya mimi nisiweze kwenda kule katika hiyo nyumba yao, yani kuingia humo ndani katika hiyo nyumba yao, yani sielewi, yani nimeishia katika ule uwanja, yani sielewi kabisa rafiki yangu. Ndio maana nimekuja kwako, yani labda uniambie, labda yani ikitokea hivyo inakuwa kwa, yani kunakuwa kuna nini, yani hadi inafanya mambo kama hayo, yani mimi sielewi.
Sasa hapo rafiki yangu, hapo kutakuwa kuna kitu. Haiwezekani wewe ushindwe kupita. Yaani hapo kutakuwa watoto wamefanya kitu. Sasa inatakiwa leo usiku twende tukamwambie mkuu, tumweleze hizi habari. Kama jana umeshindwa kuingia usiku na mchana umeshindwa kuingia, hapo kuna namna. Maana haiwezekani kabisa. Hapo kuna kitu wamekuwekea. Haiwezekani kabisa. Natakiwa tumpelekee mkuu taarifa hizi, tusipuuze kabisa. Tumwambie mapema.
Sawa rafiki yangu Mr. Biggie, nimekuelewa kabisa.
Mganga, nimekuja mganga, ila kuna mambo mapya yamejitokeza mganga. Yaani huko nyumbani jana usiku sikulala kabisa.
Nilikwambia kuna matatizo makubwa sana, kuna matatizo makubwa. Hauwezi ukalala, hauwezi ukalala pale kwenu, hauwezi ukalala pale. Natakiwa tufanye sindiko. Ile sindiko nalolifanya juu kwa juu limesaidia kidogo, lakini natakiwa nije nifanye sindiko lingine, maana pale wanapachezea sana, wanapachezea sana, wanapachezea sana. Na kulala huwezi ukalala kwa sasa, huwezi kulala kabisa, watakuwa wanakuja kila siku. Huyo ni babake Madenge ndo alikuja usiku, alikuja usiku kumwangalia Madenge anaendeleaje, alikuja kumwangalia Madenge anaendeleaje. Ila usijali, mimi nitakuja.
Usiku, takuja usiku kufanya mambo, nitakuja kuisindika vizuri hiyo nyumba, maana bila kufanya hivyo hapo mtakuwa mlali kila siku, yani watakuwa wanakuja kuwasumbua. Usijali, usijali.
Sawa mganga, sawa mganga, nimekuelewa mganga. Yaani ndio hivyo mganga, yaani wananisumbua kweli kweli mganga, yaani manyani si manyani, sijui mapaka sijui manini, yaani wanagonga gonga bati usiku, yaani sielewi, yaani sielewi kabisa. Nitashukuru sana kama utakuja kufanya mambo.
Sawa, usijali, usijali. Halafu ndugu yako anaendelea vizuri, usijali kabisa, usijali. Kesho tutaenda. Wewe leo unaweza kwenda nyumbani, mimi nitakuja usiku, nitakuja usiku.
Sawa mganga, nimekuelewa, nimekuelewa mganga. Mimi tulia nikuache, mimi tulia niende kule nyumbani.
Sawa, wewe nenda, mimi nakuja huko jioni, nakuja usiku, nakuja usiku, tufanye mambo, nakuja tufanye mambo. Wewe nenda, nenda, nenda. Mzee Madenge, haya tuambie, tuambie, tuambie uko ulipoenda jana. Vipi, vipi mwanao, tayari ushamaliza kazi au bado? Bado mwanao, bado ni mgomo, mgomo kufa. Tuambie, tupe habari.
Mkuu, kuna matatizo makubwa sana mkuu. Jana nilivyoenda ile usiku niliweza kunasa na sikuweza kufanya chochote kile, yaani nimeshindwa kuelewa. Yaani Madenge na rafiki yake sijui wameweka nini. Yaani nilinasa, yaani nilinasa, nilijitahidi kutoka, lakini niliweza kutoka, lakini sikufanya kitu, sikufanya kitu kabisa, sikufanya kitu.
Haya niambie, ukafanya nini ulivyoona hilo tatizo? Ukafanya nini?
Asubuhi ilivyofika mkuu, nikaona, nikanajiuliza sana, Madenge kafanya nini? Mwanangu Madenge kafanya nini hadi mimi niweze kushindwa kuingia jana usiku? Sasa nikasema hebu niende kwanza nikaangalie, niende kumtembelea. Cha kushangaza mkuu, nilivyofika maeneo ya kwake nikaweza kunasa, yaani kila nikitembea nashangaa sifiki, yani sifiki kwake, yani nashangaa, yani nazuiliwa kwenda mbele, yani sijajua mwanangu kafanya nini, yani sielewi mkuu. Ndo maana nikasema leo tulia nije kuyafikisha maneno kwako. Kwa hiyo mkuu, tunafanya nini? Hili lishakuwa tatizo mkuu. Yule Madenge kwa sasa naona kawa mzito, sijui kapata uwezo gani wa kufanya hivyo vitu. Yani mkuu, yani naomba uweze kunisaidia hili tatizo.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Madenge hana uwezo huo, hana uwezo huo wa kutuzuia sisi, hana kabisa uwezo huo, hana kabisa. Mimi siamini hayo maneno yako, siamini kabisa. Sasa tulia, tulia, mwende, mwende na huyo, naona yani mwende na huyo msaidizi wangu, nendeni sasa hivi akaangalie. Haiwezekani. Wewe mzee Madenge unatutania. Hebu kwanza nendeni, nendeni na huyo msaidizi, nendeni, nendeni mkaangalie, nendeni, nendeni mara moja.